Kwanza kundi la Young Africans ni kundi ambalo lina identity ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tunapozungumza bingwa mara nyingi zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika ni Ahly, sio Pyramid. Licha kuwa Pyramid ni bingwa mtetezi. Kwangu mimi sio nikasema Yanga hii ligi ya mabingwa hamna kitu wakati hata mechi moja haijachezwa. Hapana, utakuwa sio mtu wa mpira. Kundi la Yanga ni gumu kwa sababu na Yanga iko ndani.
Ah.
Wewe ukiibeza Yanga huko Tanzania niambie umeifunga lini Yanga? Kwa ugumu wa kundi la Yanga Africans, cha kwanza ni utambulisho. Unapozungumza ligi ya mabingwa barani Afrika ni Ahly, bingwa mara zote mfululizo. Unalipata au mara nyingi zaidi. Kwa ugumu wa kundi la Yanga Africans ni kutokana na Yanga na yenyewe imo.
Kwa hiyo ana nafasi ya kuvuka.
Uhakika upo kama inatokea.
Eh?
Siwezi nikasema sasa hivi Yanga sasa haitoshika nafasi au itaburuza mkia. Wanipata vizuri yale yale. Mnaanza kusema si Zaka kamloga Dube, mna ushahidi? Sio, unaelewa vizuri? Mna ushahidi kama kweli Zaka kamfanyia kitu Dube? Na nyie waandishi wa habari mnapeleka maiki kwenye mambo ya kihuni kama haya. Mtawachana hata nyie. Au ndio kutafuta content kwenye mambo ya kipuuzi. Haiwezekani. Mfuate source husika. Si ndio?
Kwa hiyo ukubaliana na wale
Kwa hiyo tuamini kwamba mpira wetu una ushirikina.
Kwa hiyo kubaliana na wanaosema Yanga.
Siwezi nikaamini katika hilo kwamba Yanga itateseka ligi ya mabingwa.
wanasema watakutana na umoja wa Kiarabu.
Hapana. Sawa. Hakuna shida. Kwani Yanga ndio mara ya kwanza kucheza na Ahly? Si cheza na Ahly hapo. Ilifungwa.
Sare.
Sare.
Sasa kwa nini uanze kusema Yanga Africans inakwenda kutolewa? Wewe unaamini Simba inakuwa bingwa ligi ya mabingwa Afrika? Hapana. Kwa hiyo tusubiri mechi zianze kuchezwa. Lakini haya masuala ya kumaliza maneno kwamba Yanga hakuna kitu, hatua ya makundi, Simba inakwenda hatua ya robo finali, una uhakika huo? Ili akibadilika hapa utaficha maiki tena. Si ndio? Yes, leta maswali nasikiliza.
AMBOKILE, baadhi ya wachambuzi wenzako wanasema ya kwamba Young Africans wamemkimbia Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa upande wako hilo umelionaje?
Yeah, kwanza niseme tu kwamba ukisema Yanga imeikimbia Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, swali langu ni moja. Simba imefungwa mara ngapi na Yanga Africans? Mara 6 mfululizo. Kwa yoyote anayesema kwamba Yanga imeikimbia Simba Benjamin Mkapa ni mpuuzi. Maneno yangu ni magumu lakini nimenyoka. Unaelewa vizuri eh? Yaani haingii akilini eti Yanga ikimbie Simba Benjamin Mkapa wakati Yanga hiyo hiyo imeifunga Simba mara 6 mfululizo. Yaani inaikimbia Simba kwa kipi? Ligi ya mabingwa. Kwani Yanga na Simba wako kundi moja?
Tofauti.
Na hii hawa wanaoyasema haya ni kutaka kuuharibu muungano. Zanzibar sio Burundi, acheni ujinga. Unaelewa vizuri? Aliyekwambia Zanzibar ni Kinshasa nani? Kwani wa Zanzibar hawana haki ya kuishuhudia Yanga? Si ndio? Ukienda Zanzibar 10,000 huku na kule tofauti. Ni maneno ya vijiweni. Wanipata vizuri? Yanga haiwezi kuikimbia Simba. Mimi kama mchambuzi, mtangazaji nazungumza wa michezo, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Yoyote anayezungumza uhuni huu ni muuni square. Yanga haiwezi kuikimbia Simba Benjamin Mkapa wakati imejipigia kelebu za kutosha pale pale. Uongo kweli? Mechi 6 mutawalia. Kweli inaingia akilini kweli Yanga hii ikimbie Simba kweli? Haiwezekani aingie akilini. Letee maswali.
AMBOKILE mechi inayofuata ni Majaliwa Stadium, nikimaanisha Azam dhidi ya Namungo. Na hiyo kwa takwimu yako unaonaje mchuano huu au mechi ya namna hii?
Mechi ya
Azam na Namungo.
inayofuata. Mara nyingi inakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini kiukweli ni kwamba Azam FC msimu huu kama vile ambavyo wametuprove wanao uwezo wa kuleta kocha mwenye ubora barani Afrika, wanapaswa kufanya kweli zaidi. Ukiangalia Azam mbali na maboresho yao ambayo wameyafanya, lakini bado utakuja kuona katika baadhi ya maeneo kuna changamoto ya kuwa na wachezaji sahihi ambao wanao uwezo wa kuamua mechi katika michuano ya kimataifa au hata ndani, ambao kidogo hata wakaimudu. Wanakuwa na viwango sio vya muendelezo kwa 100%. Lakini mechi ambayo unaona kabisa katika makaratasi ni kama Azam FC inakwenda kupata matokeo ya ushindi, lakini pia ni mechi ngumu sana. Yes.
Kwa takwimu yako unaona kabisa Azam anaenda yani kuabidi ajiandae zaidi ku fitness zaidi siku ya leo.
Dhidi ya Namungo FC. Ni mechi ambayo unaiona kabisa kwamba sio ngumu kwa Azam FC. Labda Azam ni prove wrong au Namungo FC. Yes.
Asante sana.
Mmemaliza?
AMBOKILE, namna Yanga ilivyocheza leo, wanasema kwamba
Naondoka zangu mimi. Wewe ulikuwa wapi? Kocha wa fitness aambie pengine abusti, labda uniambie. Umeona wachezaji wa Yanga wanacheza wamechoka? Kwa sababu shida ni kwamba mechi ya Yanga na KMC leo wengi walimaliza kipindi cha kwanza wakati mechi ni dakika 90, si ndio?
Sasa utakuwa ni mtu wa ajabu kusema Yanga imecheza over ile hali timu imeshinda goli 4-1 na imemiliki mpira kwa asilimia kubwa. Imechezaje over? Labda mnisaidie nyie. Lakini kwangu naona kabisa kwamba kocha wa Young Africans kuna kitu ambacho ameanza kukionyesha, kwa maana kwamba kuanza kumsoma mpinzani wakati wa mechi ikiendelea. Na ndio maana hata sabu zake ambazo kwa akizifanya unaona kabisa ni sabu ambazo zina impact ambayo ya kuifanya Young Africans kupata kitu kingine cha ziada katika mechi ya leo.
Kwa hiyo huamini kwamba Yanga imeshuka kwenye fitness?
Ninakuwa mtu wa mwisho kulisema hilo. Ingekuwa Yanga imepoteza mechi zote ningesema sawa. Unajua shida ni kwamba Yanga unaikompea na Yanga yenyewe. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga hii na Yanga hii. Kwa kusema kwamba Yanga imefeli nakuwa ni mtu wa mwisho kusemela, kwa sababu ndio timu pekee mpaka dakika inaongozwa kwa magoli. Imeshukaje Young Africans? Lete maswali na wasikiliza.
Kwa ulivyotazama mchezo wa
Na jana sasa hivi. Leo tunazua mechi ya Yanga na KMC.
Tuondoe utata.
tayari hapo tuondoe utata.
Of course kwangu bado naweza nikasema kuna changamoto ya waamuzi wetu kwa asilimia kubwa mno. Goli kama lile ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ilipigwa kelele kubwa sana kwamba Pacome Zouzoua alikuwa amehusika kwenye ule mchezo na kuzidi kabisa. Lakini mechi ya jana unakuja kuona kile ambacho kimetokea, yani Soa kama imamu anasubiri Babeko ajichanganye afunge.
Kuna mshuti upande hapo sasa kama unapata picha.
Unaelewa vizuri?
Mwambie huyo asogee
Yaani kama imamu atakuswalisha akatulia kabisa. Yuko mbele kule.
Sogea kule.
Kwamba Mabeko akijichanganya akafunge. Mimi kwangu ilikuwa ni clear offside kwangu, lakini kila mmoja na mtazamo wake. Usilazimishe na unachoamini wewe na mimi niseme hicho hicho. Hiyo sio chuma cha Mjerumani. Lakini kwangu ilikuwa ni clear offside kwangu mimi. Lakini Simba haikucheza vibaya. Moja kati ya kitu ambacho nachokiona kwa Simba msimu huu ni kwamba wana kikosi ambacho wanaweza wakaanza na watu wengine na wengine wakawepo nje. Tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita akianza Elie Mpanzu, atakaye kuja kuingia unashika kichwa. Lakini msimu huu wanaweza Elie Mpanzu asianze, walioko ndani wakafanya kitu. Licha kwa sometimes katika mechi ya jana uliona kabisa kwamba kuna pungua creativity katika eneo zima la kushambulia mbele. Lakini Simba si kana kwamba wana timu mbovu, hapana. Lakini kwa namna ninavyomuona ni kama Jean Charles au wa msimu huu atakuwa na wakati mgumu zaidi, kwa sababu bado ukiangalia mitatu ni kama anatafuta kikosi cha kwanza. Ukiangalia hii Simba kama ingekuwa chini ya kocha Fadlu Davids asingeondoka, yani asingewapa talaka Simba. Hii Simba ingekuwa ya moto sana. Kwa nini? Tayari alishakuwa ashatengeneza setup ya timu yake. Mpaka dakika hii kuna mipira mingi sana ambayo Simba wameshindwa kuitumia iliyokufa kwa sababu Jean Charles Ahoua yuko bench. Lakini haimaanishi kwamba wana kikosi kibaya. Wana timu nzuri. Msimu huu Simba wana timu nzuri ya ushindani mzuri kabisa. Yes.
Ushindi ambao wameupata inaleta taswira gani kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenye mechi za kundi la K?
Kwanza mechi za ligi kuu, hata katika mechi ya leo, mechi ya jana ya Simba, kwangu mimi siwezi nikasema JKT Tanzania ni kipimo kwa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika. KMC ni kipimo cha Yanga ligi ya mabingwa Afrika. Kwanza ni approach mbili tofauti. Licha kwa zote ni kusaka pointi, lakini intensity ya game ni tofauti. Kumbuka jana Simba anakutana intensity ya JKT Tanzania, lakini ambayo inapungua maarifa. Na ndio maana ukaona makosa mengi sana ambayo alikuwa anayafanya. Si ndio? Kwa utakapokutana na Esperance, madhaifu yako wewe uliokuwa nao wao wanakwenda kuyatumia. Intensity ya Esperance tofauti na JKT Tanzania. Intensity ya Al Ahly au FAR Rabat ya Morocco ni tofauti na KMC. Kwa hiyo utakuja kuona hata approach ya game ijayo kati ya FAR Rabat na Yanga, Esperance au na Simba, utakuja kuona kwamba ni approach mbili tofauti kulingana na intensity ya game na mashindano kiujumla namna ambavyo yalivyo. Kwa hiyo sio kipimo sahihi kwangu mimi, licha kuwa ni mechi zetu za ligi kuu, lakini haingii akilini kusema eti FAR Rabat na KMC wanafanana, sio kweli. Yes.
Tunaona nafasi nyingi anazipata Prince Mpumelelo Dube, lakini anashindwa kuzitengeneza na kuwa magoli. Bado tatizo linakuwa lile lile la tangu msimu wa mwaka jana ambapo alianza msimu lakini alikuwa akishindwa kufanya hivyo. Shida inakuwa ni hapo hapo.